Wakati ambapo unaondokewa na kitu ambacho unadhamini, huwa ni jambo nzito sana.
Nikasikia kwamba moyo wangu una huzuni, una hasira sana na Mungu. God failed me in this.
Lakini pia jinsi ambavyo unapopata uponyaji wa moyo ni muhimu zaidi.
So wakati wanarusha mchanga kwa shimo, I felt irritated. Maana wanarusha mchanga na ule mchanga pamoja na mawe yanagonga lile jeneza.
Bi Beatrice Mugo alipoondokewa na mume wake, alipitia kipindi cha kuponya moyo wake.
So we would talk about him so much. We shared a lot about him. From there, we started now acknowledging.
Katika kipindi cha Uhalisia juma hili anatuelezea aliponywa kivipi, na hii ndiyo testimony yake. Alright, na basi mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu hii ya pili ya kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Kipindi ambacho kimepita tumekuwa na Madam Beatrice Mugo ambaye amekuwa akielezea kuhusiana na uchungu na mapito ambayo alikuwa nayo wakati ambapo aliweza kumpoteza mume wake. Yuko pamoja nasi katika kipindi cha siku ya leo, tuelezee baada ya mumewe kuondoka hali ilikuwa namna gani. Karibu katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo Madam Beatrice, karibu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki. Na katika kipindi ambacho kimepita umetuelezea sasa siku ambayo imefika ni siku ya siku 4 ndio mkaweza kufanya maombolezi na mambo ya mazishi. Wakati huo mambo gani yalikuwa akipita pita katika mawazo yako?
Asante sana Bwana Paul. Wakati ambapo umempoteza mtu ambaye umempenda, that is, you know you have lost that person.
Yes.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mawazo yako, kwa sababu si kupoteza tu, umepoteza mtu wako, lakini umepoteza mambo mengi sana that were supposed to come in future.
Yes.
Na kwa hivyo hayo mambo yote huwa yanaendelea katika mawazo ya mtu. Na wakati ule sasa ambapo mume wangu ameenda na sasa hali ya maombolezi imeingia, kuna jambo ambalo nililipata niko ndani yake. Kwa sababu sasa watu wanapoanza kuja, una feel ni kana kwamba they are coming to restore him back.
Yes.
And therefore you are in that state of denial.
Right.
You are in that state of denial. Na hii denial inakwambia kwamba anaweza rudi. Kwa sababu you have not started living that life. This is a new life that you don't have mwenzako. Na sasa ameondoka. Nilikuwa nimezoea, nimekwambia kwamba jambo hili la ugonjwa lilichukua kama miaka 2. Kwa hivyo nilizoea kukaa na yeye.
Yes.
Kwa hivyo kila siku nikikuta ya kwamba siko na yeye, ninaanza yuko wapi? Alafu ninatarajia nikiingia kwa ile room ambao alikuwa anapumzika nitampata. Kwa hivyo jambo la kwanza lililonipata ni denial. Ya kwamba ni jambo tu limefanyika lakini atarudi. Na the presence ya watu ndio inafanya usikie ni kana kwamba this journey inaweza kuwa rahisi.
Yeah.
Kwa hivyo watu wanakuja lakini bado uko na mixed feelings. Kuna jambo in your subconscious inakwambia kwamba huyu mtu ameaga, hayuko. Lakini in your consciousness unafikiria pengine anaweza rudi.
Rudi.
Kwa hivyo katika hiyo jambo unajitia nguvu. Na wakati huu unaweza kupeana mambo mengi sana. Unaweza kuzungumza na watu sana. This is the time hata uta narrate how it happened.
Yes.
So hiyo narration si kwa sababu you are able to do that, but denial.
Oh.
Denial ndio inakufanya uzungumze hayo mambo, kwa sababu nafikiria after kumaliza kunarrate these things, this person is coming back. I would expect him to sit where he sits. Kwa kawaida mume yuko na kiti chake kwa nyumba. Na kwa hivyo ningetoka nje na ni expect kumpata pale. Ningetoka nje ni expect kumpata kwa kitanda. Kwa hivyo very many things were going on in my mind. Na katika hiyo hali kuna watu sasa walianza kukuja na kuanza kuzungumzia kuhusu mipango ya mazishi. Sasa hapo ndipo the reality now inakuja Lakini you are blocking it. You are blocking the reality. Ya kwamba hawezi kuwa amekufa, mnapanga mipango ya kuzika nani? Huyu mtu hajakufa, atarudi. And therefore yule mtu wa kwanza kuanza kuzungumza kuhusu mambo ya mazishi, moyo wangu ulichukizwa sana. Sikufurahia. Anazungumza kuhusu mazishi. Mazishi ya nani? So that really irritated me. That they are talking about burial, and these people don't know that this is not just a person they are talking about.
Yes.
This is a friend. This is a person who occupies. My life is about him. Maisha ya hawa watoto na mnasema mumzike. And therefore I expected them to come with a different agenda. Tunaweza kuomba hiyo imani tulikuwa tunatumia na yenye tunahubiriki kanisani. Tuombe amke. That's what I expected, but it did not happen. So there was a lot of frustrations and disappointments. Na kwa hivyo wakati ule ulikuwa ni wakati wa COVID-19. Siku za mazishi sasa zikawa si nyingi kwa sababu serikali kuna mwelekeo ilikuwa imepeana that when somebody dies either with COVID or with something else, 72 hours muwe mumezika na mumemaliza hayo mambo.
Yeah.
Hali ya maombolezi watu hawangekuja wengi kwa sababu bado kulikuwa na limit ya namba. Kama watu watakuja, wakuja about 15 people.
Yeah.
This is the time you are mourning. There's a lot of grief. Kuna mambo mengi sana ambayo yanabadilika. So watu wangekuja. So what happened? Watu walikuwa wanapangana. You about 15, 20 people, nyinyi mwende kwanza.
Oh.
Haya, hao wakitoka wengine wana, kwa sababu hawangekuja wote pamoja. More than 15 people inge attract concern ya serikali kwa sababu kulikuwa na hiyo direction. So watu walikuwa wanakuja 20 wanakuja hivyo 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 hivyo. So hii time nikawa ya kwamba mimi ninakasirishwa na watu. They are talking about burial. Na huu ni wakati ambapo they are supposed to encourage us ya kwamba tunaweza omba bado na mtu arudi. Kwa hivyo tukaendelea katika mipango ya mazishi kitu siku 4. Baada ya siku 4 ikawa ya kwamba mambo inaendelea tu. Na mimi nikiwa katika dunia yangu kuna vile ambavyo nilikuwa najiambia ya kwamba ile siku alikufa was supposed to be the darkest day in this life. And therefore I didn't even expect the sun to rise. I didn't expect the sun to rise. I expected the sun to mourn with me. That's how the reality of loss inakuwa.
Yeah.
So wakati kulipo pambazuka na nikaona jua limechomoza, I was angry.
Sasa ile siku ya mazishi.
No, hii siku sasa ya kifo.
Oh.
Morning, si amekufa around saa 9 ya usiku. Morning imefika. Sun imechomoza. Inakuja kufanya nini? I hated the sun. I was in that anger with God. Nikasikia kwamba moyo wangu una huzuni, una hasira sana na Mungu. God failed me in this. Even my faith failed me in this. Lakini mipango ya mazishi iliendelea bado.
Yeah.
Baada ya siku 4 tukaenda mazishi. Bado mazishi iko na limit ya watu. Si watu wote ambao wangekuja. Kwa hivyo tukiwa pale katika mazishi, there's something I would like to say here. Kwa kwamba mtu akiwa katika hiyo hali ya kuomboleza na maombolezo, that person is in his own world. Na kama hakutapatikana watu watakao muelewa, mnaweza ona kana kwamba yule mtu is becoming so stubborn. Kwa sababu wakati ambapo mwili sasa umeteremshwa kwa kaburi ndani, kwa shimo ndani, there are those people who come and wanarusha mchanga. And they do it hurriedly. You see, hata wakati ule wa COVID, watu walikuwa wameambiwa mfanye hiyo ibada yenu within this time. Kuna time limit na limit ya watu na mambo kama hayo, na lazima yangefuatwa. The chief yule ambaye ni representative wa serikali pale was there kuhakikisha ya kwamba directions zote za serikali zimefuatwa. Therefore watu they were doing it hurriedly. So wakati wanarusha mchanga kwa shimo, I felt irritated. Maana wanarusha mchanga na ule mchanga pamoja na mawe yanagonga lile jeneza. Kuna ile sauti inatoka pop, pop. That irritated me. I was so much irritated. Why can't they do it softly? They are dealing with my husband. This is my husband. And therefore I was now in my own world.
Such thoughts, hayo ndio mambo ambayo sasa yalikuwa yakiendelea katika mawazo yangu. Na baadaye, baada ya mazishi, kwa sababu tulimaliza mazishi, mambo lazima yangefanywa tu. Tukamaliza mazishi na tukarudi nyumbani. Sasa hapo ndipo ugumu unaanza, kwa sababu sasa baada ya kuzika watu huondoka, jamii huondoka, wale waombolezaji wanaondoka, na unajipata ya kwamba you are just left there to face this life alone.
Yeah.
And there's something that happens in our society that when people help you kuzika mtu wako, I think they think that is now, hiyo sasa tumemaliza. And the society inakuwa na expectations za wewe ambaye umefiwa. You see the bereaved, wewe ambaye umefiwa. Kuna vile ambavyo wana expect now that tumezika, vile ambavyo mtu anastahili kurejelea maisha yake ya kawaida.
Kawaida.
Lakini wanasahau ya kwamba hauwezi rejelea kawaida, kwa sababu katika maisha yako ya kawaida there is this loss.
Yes.
This loss has happened. And therefore maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Kwa hivyo the people kuna vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Na watu, kwa sababu na deal na watu wengi, si mtu mmoja. Kila mtu ako na njia yake vile uko supposed kumourn mtu wako, vile uko supposed ku grieve. Kwa hivyo if you don't grieve how they are thinking is the right way to grieve, then there's a lot of judgment. Hata kuna wale ambao watakujia na wakwambie tumezika mtu, sasa move on with your life. Na nakumbuka hata kuna mahubiri ambao huhubiriwa hata kanisani, how to deal with loss, na wanapeana steps tatu ama stages tatu za kudeal with loss. You accept, you adjust, and then you advance. As if saying it is so easy. I mean, saying it and doing it ni kana kwamba ni rahisi sana. How do you just accept that this person you really loved is dead? So nilijipata katika hiyo hali ya kuconflict na mawazo na mitazamo ya watu.
Yes.
Na hivyo ndivyo inafanyika katika jamii, ya kwamba wewe mwenyewe uko na your own perceptions, uko katika uchungu wako, uko katika ile torment yako, na katika hali hiyo unakimbia mpaka miaka 20,
Unaiona huko mbele.
unaona uko mbele, you are just here, tuko hapa, lakini tunakimbia 20 years ahead. Hapa katikati unaona emptiness, unaona loneliness, unaona, you see that hopelessness, because this is the person who used to support the family.
Yes.
This is the person who was a pillar. This is a person who was the whole system in the family evolved around him. And now he's no longer there. So 5 years to come, kutakuwa namna gani? Miaka 10 ijayo, hawa ni watoto wanaelekea katika umri wao sasa wa kubalehe. They are now wanaelekea katika teenage. This is where you need parenthood, inahitaji both parents.
Yes.
And therefore ilifika mahali na mimi nikaanza kuona ya kwamba I think God was also very much unfair, because he is the support in the family.
Yes.
And I was just a housewife at that time. And therefore nikaanza kuona ya kwamba Mungu hapa alifanya makosa, kwa sababu kama alikuwa achukue mtu kutoka kwa hii jamii, that person should be me. Mimi ndiye Mungu alikuwa supposed kuchukua, amuache, kwa sababu yeye akimwacha will be the support to the family. And therefore I started seeing things in that perspective. No, he was not supposed to go. Huyo ilifaa abaki. Na ni kweli, I felt as if I was supposed, it's me who was supposed to go. Na kwa hivyo nikaanza sasa kuona ya kwamba hata mimi kubaki kwangu it's not even helpful to the family. And therefore there are very many things that came into my mind. And even the pain of losing, the pain was so intense, such that ilifika mahali ambapo I felt that siwezi kuendelea can't bear this pain anymore. Cannot bear this pain anymore. Kuna kitu ambacho ningetaka kusema hapa. Na ninaposema hivi, I just want to thank God that God is so much merciful.
Yes.
God is so much, unajua God is a father.
Na one of the characteristics za baba, characteristics moja za baba is that he is loving and caring and understanding.
Yes.
There were prayers that I prayed in my life.
Mm-hmm.
I thank God he did not answer those prayers. Because wakati mwingine tunasema, "I thank God he answered my prayers." So at this moment I want to thank God. There are prayers I prayed.
Mm-hmm.
He did not answer. Thank God he did not answer.
Before or after?
That is after the loss.
Yes.
This time sasa ya mmezika watu wameondoka. You are now left navigating your own journey of grief na watoto. I am grieving in my own way. Watoto wana grieve in their own way. Na kila mtu ako katika dunia yake. In as much as they lost a father, kila mmoja wao, kuna wa kwanza na wa pili na watatu. Kila mtu alikuwa ana grieve in their own way. Because that is how grief is. Something that I've now come to know later. Yawa, there is no right way or wrong way to grieve. Just let a person grieve their own way.
Their own way.
Their own way. Na kuna makosa ambayo inafanyika in the society. And I would like to say this. Eh? Ya kwamba those people who are dealing with the people who have lost. Wale ambao mna deal na watu ambao, na especially those who have lost very close, those primary attachments. Primary attachments. Just let them grieve their own way.
Mm-hmm.
Jambo la pili ni ya kwamba there is no timeline. Hauna wakati ambao umewekwa wa kugrieve. Ya kwamba after 2 or 3 years mtu ako supposed kurudia hali yake ya kawaida. There is no normal.
Mm-hmm.
We only have a new normal. A new normal that nobody prepared you for it.
Yes.
Nobody alikuwa amekwambia kwamba mume wako akikufa, this is how you live. The person himself, huyu mwenye ameondoka, ndiye ungeshare na yeye how you are feeling.
Yeah.
And now he's no longer there. So this is a person whom you used to share a lot with, somebody whom you would confide, and now you are grieving this person. So that's another torture. So katika ile pressure ya community, this is how you're supposed to grieve, you also have your own convictions.
Yes.
Na your convictions na zile za society, they are conflicting.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo kile kidonda cha moyo kinazidi kutonyeshwa zaidi. So nilijipata katika hiyo hali. And ninapozungumza mimi, I'm talking about me and my family, watoto wangu. Tukawa sasa katika hiyo hali ya confusion. We don't know what to do. These people, hawa wanasema we grieve this way. Hawa nao wanasema we grieve this way. Sasa ni kuendelea, unajipa moyo, una accept.
Mm-hmm.
How do you accept? How do you adjust? It takes, because hata kuamini kuaccept kwenyewe ni shida. So how do you adjust to something which you have already denied? So hizo stages zote tulizipitia. Kuna wakati tungepatwa na hasira, mimi mwenyewe ningekuwa na hasira. Na hii hasira inakuwa triggered tu na kitu kidogo sana. Even for no apparent reason.
Mm-hmm.
You just get irritated. Na kuna mambo mengi sana ambayo yalinifanya nikasirike. Jambo la kwanza, I had an issue with God.
Mm-hmm.
Because I felt God was unfair. Kwangu mimi, Mungu, kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wagonjwa the same thing, but God healed them.
Yes.
Walipona. Lakini kwa nini hakuponya wangu? So hiyo anger nilikuwa nayo. Jambo la pili ni mtu ambaye angekuja kuniambia ya kwamba you're supposed to move on.
Mm-hmm.
As if you don't know whom I've lost. How do I move on? Is it your pain or it's my pain? This is my pain. How do I move on? Na wanaanza hata kupendekeza. Na mtu anakuja na sermon. Accept, adjust, then advance. It is easily said than done. And therefore people walikuwa na njia zao za kukuelekeza how to mourn. Na wakati mwingine ungejipata peke yako, kwa sababu wakati mwingine wanakuambia hivi, but it is not applying.
Yeah.
So if it is not applying, it is not happening the way they are telling you.
Then they would think that you are just rebellious. And therefore unajipata ya kwamba you are conflicting with a lot of people. Things, mambo tu madogo madogo yana irritate mtu. Na unajikuta ya kwamba unakosana na watu wengi sana. Just because somebody is not understanding you. That you are going through a certain crisis in life. Na hii crisis haihitaji hata mtu akukuja kukuambia vile utakavyoifanya, because in loss you cannot fix. There's no way somebody can fix your loss.
Yeah.
People think that they will fix it. Na ndivyo nakuja unasikia wanaongea maneno mazuri mazuri. Unajua atashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo miaka amekupatia mkae na yeye. That is trying to fix. And you cannot fix loss. Because if there's fixing, ni labda pengine unirudishie huyu mwenye ameenda. Unajua, angalia the other side, you have to be very strong kwa sababu ni sawa. Lakini hata kama uko na ile hali ya kuwa strong kwa sababu ya watoto, people don't understand that how they are trying to make to fix inamaanisha ya kwamba it's a thing that they can fix, of which they cannot.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo inaleta a lot of disappointment. So kile ambacho watu walifanya badala ya kuja, you see, unakumbuka katika Biblia kuna huyu Job.
Yes.
Job alipitia katika hali ambayo ilifanya hata marafiki zake wakuje na you see, na sababu, excuses why he is going through the crisis he went through. And therefore they would tell, pengine wewe umemkosea Mungu, chunguza ni wapi tu mlikosana na Mungu ndio Mungu akakubali upitie katika hii hali. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba katika dunia Job was righteous.
Yeah.
Alikuwa righteous before God. And therefore na katika wakati ule kati ya watu ambao walihesabiwa kuwa righteous, who are right with God, Job was one of them. Na Biblia inasema ya kwamba hata Mungu trusted him, that hata wakati shetani alipokuja mbele za Mungu, Mungu alimuuliza, umetoka wapi shetani? Akamwambia nimetoka kuzunguka hapa na pale. Akamuuliza, have you seen that man? Huyo mtu ninajua ya kwamba yeye ni mwelekevu na ni righteous. So God acknowledged righteousness ya Job. But Biblia inasema chapter 2 that God allowed Satan to incite him against Job. So mateso ya Job ilitokana as an incitement, as a result of incitement. God alimchochea, shetani alimchochea Job kwa Mungu, na Mungu akasikia, akamwambia just you see, unaona kwa sababu gani yeye amekuwa righteous?
Yeah.
It's because you have given him a lot of wealth. Mungu akamwambia enda uguze hiyo, enda uguze hiyo wealth yake, lakini usimguze mwili. God allowed it to happen to Job. So sometimes people would come with such reasons. Na wale marafiki watatu wa Job, they came with such reasons. Ya kwamba Mungu, unajua wewe Mungu pengine amekasirishwa, chunguza ni wapi. People come with such reasons. Eh? Na wakati kama huo ambapo they only escalate your pain. Kwa sababu kama ni kuomba ulikuwa umeomba. Kama ni kuamini Mungu ulikuwa umeamini Mungu. And therefore tulijipata katika hiyo hali. There were instances that we would even have times of bargaining because these are the stages ambazo mtu anapitia. Kama wakati fulani tulipoambiwa tufanye hivi na daktari, tungefanya, pengine angepona. Kuna nyakati ambazo hata Wakristo na watu ambao mna interact na wao, they have their narrative ya kwamba uko supposed sasa ku accept na ku adjust na ku advance.
Yes.
It is true these stages are there, but they have their timelines. Huwezi ambia mtu a accept na ulizika mtu wako jana. Na nakumbuka wakati huu wetu sasa tumezika na siku 4. Siku ya 5, siku ya 6, wiki moja ndio mtu anakuja kukuambia accept, advance. It's a process. Kwa hivyo huu wakati wote tukawa sasa tunapitia katika uchungu tu, tumepoteza watu wako na their own version which we are supposed to grieve, lakini sisi tuna vile ambavyo tunasikia kuhusu mourning our own.
Yes.
And therefore kulikuwa na a lot of conflicts.
Na hizo conflicts zinakusababishia hasira. Hizo conflicts zinakusababishia hata depression. Na katika hiyo hali ya depression sasa, this is when you feel as if sasa hakuna hope tena ya maisha.
Right.
Maisha yamejawa na a lot of emptiness. Na wakati huo ndio unajipata ya kwamba ukiwa hapa, tukiwa hapa siku hii ya leo, unakimbia about 10 years to come, 20 years to come. Unakuta ya kwamba sehemu hii yote haina hope. It's very empty. Because this person was the whole world to you. Hii sehemu yote ya miaka hapa mpaka 10 hakuna tumaini. Na hapo ndipo watu wengi sasa wanaingia katika hali ya depression na ile prolonged sadness, pamoja na kusikiliza kile ambacho watu wanasema. Lakini kuna kitu ambacho ninataka kusema ya kwamba katika hali kama hiyo, wale ambao wana deal na watu ambao wana hiyo hali ya loss and grief, just let them grieve their own way.
Yes.
Just let them be in their world. Na kama kuna kitu utafanya, just empathize with them. Mtu anapokuambia kwamba jambo hili linaumiza, mwambie it is true. I can only imagine vile unavyo feel, kwa sababu kusema ukweli jambo hili linaumiza. That time unamsaidia hata yeye kuprocess pain yake.
No.
Unamsaidia katika kuprocess pain yake. Na kile kinafanyika wakati mtu anapitia katika hiyo hali ya pain, unastahili tu umsaidie kuprocess. Na when you accept the reality, this is when now the process of accepting inaanza.
Yeah.
Lakini it is not rushed. So wakati ambapo tunapitia katika hiyo hali, sasa kuna vile ambavyo sisi tulisumbuka tu na hali zetu, na kuta wakati mwingine haueleweki, wakati mwingine mnakosana na watu, wakati mwingine uko katika hiyo hali ya depression. And this is the time watu wengi hufikiria hata mambo ya suicide.
Yes.
Suicidal thoughts, suicidal ideations. Mambo ambayo ninaweza kusema ya kwamba we were also not spared. But kuna vile ambavyo Mungu alitusaidia. Na ikafika mahali ambapo sasa tukaona ya kwamba this is our life. Na tumefika mahali ambapo sasa inatubidi tusome, we learn how to live without our loved one. Na hapo sasa ndipo ningetaka kuzungumzia.
Yeah, because lazima pia tungetaka kujua baada ya kupitia hayo yote sasa, mauzito hayo yote, how now did you come to a point of overcoming all that?
Yeah. Yes. I just want to correct something there because overcoming is a process.
It's a process.
It's a process. Healing after loss is a process because you can't say that I'm healed because you cannot block the memories.
Yes.
And some of these memories, they come as if ni kitu kilifanyika jana. When somebody is going through loss, there are also a lot of triggers. And when you are triggered, jambo hili linarudi kama umefanyika jana.
Jana.
Kwa hivyo jambo hili lilianza na kukuja into realization ya kwamba we need now to know ya kwamba this grieving, hiyo ni kazi sasa yetu. Grieving ni kazi yetu, it's our task. Na kufanya hii kazi tunastahili jambo la kwanza kujua ya kwamba huyu mtu hayuko na kwenye alienda harudi, harudi. Kwa hivyo ile reality ikaanza sasa to dawn into our lives that this person kwenye ameenda harudi tena. Hata nikiingia kwa nyumba ni expect kumpata kwa kiti ambacho alikuwa anakaa, sikumpata. So jambo hili linafanyika mara nyingi, unaanza kuona kwamba it is true that he is not coming back, and therefore we had a task of now accepting that this person is ameenda. Na kwa hivyo kazi kwetu ni kujifundisha kukaa bila yeye, na si rahisi. It's something that you really struggle. Kwa hivyo jambo la kwanza ilikuwa ni ku acknowledge. Acknowledge that it is true that he is no longer coming back. Na kwa sababu he is not coming back, ameenda. And talk about death. Wakati ambapo watu wanazungumza kuhusu mambo na death, wamesema alipumzika, alienda. So sisi katika tu hali nzito, we learned to talk about him. Na watoto tukiwa tumekaa nyumbani, we would talk about him.
Oh.
So mtu akona jambo lake, akona memory yake, mwingine akona memory yake, and tunajipata ya kwamba tunazungumza kumhusu. So we talked so much about him.
And the more we talked so much about him, the more we found out that ule mzigo ambao uko ndani ya moyo, the feelings now we have, it's as if you are releasing.
Okay.
You are releasing.
Mm.
So talking about him, mimi ninazungumza my experience, mwingine anazungumza kuhusu experience yake. Unapata ya kwamba hata yule mwingine kuna kitu anajua kuhusu mwenye ameenda ambacho haukukuwa unajua.
Mm.
So by that we were able to come into contact with the reality. So we would talk about him so much. We shared a lot about him.
Wow.
From there, we started now acknowledging that he is dead.
Mm.
He's not just gone. He's not just gone. He's dead. Na tukaanza ku acknowledge ya kwamba sasa amekufa. Jambo jingine ambalo lilitusaidia sana ni kuwa na imani.
Aha.
Our faith in God. Because nakumbuka kuna wakati ambapo ningeamka hata usiku. Ninaenda, this is now my experience. Ninaamka usiku, ninatoka bedroom, ninaenda sitting room, ninalala huko chini kifundifundi. And I felt that I should be truthful with God.
Mhm.
Na nikaanza kuambia Mungu, I am here. In as much as nilikuwa nimekasirishwa na Mungu, but deep down in my heart nijua ya kwamba bado ni kwa Mungu tu nitarudi. So I started now conversing with God. Nasema, you see, this is me. Niko hapa na ni wewe Mungu, nimekuja kwako.
Yes.
You know my heart is in pain. That's what ningeongea na Mungu kama vile unaongea na mtu hivi tunavyozungumza na wewe.
Mm.
My heart is in pain. I am hurt. My heart is bleeding. My heart is broken. And you are the cause. Hivyo ndivyo ningeambia Mungu. My heart is broken. You are the cause of my pain. You are the cause of my torture. Now, here is me. Kile ambacho unafanya na mioyo iliyovunjika kama hii yangu. And I would use those very harsh words.
Yes.
You see, in Kikuyu, I will talk about gikoro. Gikoro. You see, what you do with such hearts that are broken, that have hope, no hope. Now, I want to bring this heart to you. This is my heart. I bring it to you. Ninakuletea. Hiyo, chukua hiyo moyo, ufanye nao vile unafanyaga na moyo ambao umevunjika. And I would cry my heart out. I would cry mpaka ninachoka. Nikichoka, ninapatwa na usingizi. Ule usingizi ungenibeba, kama nilikuwa nimeamka kitu saa 8, ungenibeba nijipate asubuhi ya saa 11, saa 12. Ndio sasa I am coming back to my senses.
Mhm.
And that is what I would do every day.
Oh.
I would even come to church. Ninaenda kule nyuma, wakati ule kanisa zilikuwa zimefungwa. Nikitafuta tu njia yangu na naingia kanisani. Ninaenda kule nyuma kwa giza. Ninalala chini huko kwa carpet. And that is the thing I would repeat every now and then. This is my heart and it is broken and you are the cause. What you do with such hearts? Goro, gikoro. Hii moyo ambayo imevunjika vunjika. Na sasa nakaa kama, you see, ninaachilia kama nimemwachilia.
Mm. Mm.
And wakati nimelala pale nikiamuka, I would feel some kind of relief ambayo ingenipeleka.
Oh.
So I want to say that when you feel that pain, that you feel that torture, when you feel that pain of loss, acknowledge your pain.
Mhm.
That's one thing. Acknowledge your pain. And when you acknowledge your pain, the Bible says in the book of Psalms 51, verse 6, that what attracts God into our lives is that truthfulness. Mungu hupenda uwazi na ukweli wa mioyo yetu from the inside, from the inside of us.
Yes.
So I opened my heart to God. Na nikamwambia, I want you to know that I am in pain. And in this pain, it's you who has caused me this pain. And God, I think God would allow me to have that kind of an attitude to.
Lakini ilikuwa ni maombi imejaa bitterness.
Ni maombi imejaa bitterness na uchungu na machozi na huzuni.
Mm. Ah.
But even in that state, I also thought that Job had that kind of, hata yeye alikuwa na wakati kama huo wa kumwambia Mungu.
Mm.
Mpaka Mungu ikafika mahali akamwambia, now embrace yourself now like a man. Because kuna maswali nataka unijibu. This is God telling Job. Kwa sababu ya complaints nyingi ambazo alikuwa ameweka kwa Mungu. And therefore that bitterness, That openness, that truthfulness, I think really helped me to release that pain, because by crying out, I found it to be very therapeutic.
Oh.
So crying and letting people feel their feelings.
Aha.
When people tells you that this is how they are feeling, just acknowledge their feelings. Validate kile ambacho wanapitia. And by so doing, you will let them understand what they are feeling is normal. Kwa sababu when you grieve, Biblia katika kitabu cha John, I think John, ile watu wanasema the shortest verse that Jesus wept.
Mm. In the Bible. Mm.
Why did Jesus weep? It is after knowing the death of Lazarus. Baada ya Lazarus kuwa mgonjwa siku 4, na baada ya siku 4 Yesu alipokuja akakuta ya kwamba watu wako na huzuni wanalia. Akaambiwa na akina dada zake, akina Martha na Mary, that your friend Lazarus is dead. So Jesus wept. Why did he weep? Weeping is as a result of grief, is as a result of mourning. There's also an instance in the Bible that David wept for his son, Amnon. I know you people mnajua story ya Amnon.
Mm.
Alikuwa son ya David mwenye ali rape msichana wake, alikuwa anaitwa Dinah. So baada ya kufanya kitendo hicho, ndugu zake yule msichana walisikia vibaya sana na wakamvisia. Kuna wakati walipanga na wakamuua. Wakati Daudi alipoletewa maneno ya kwamba his son is dead na ameuliwa na ndugu yake Absalom, he wept. Biblia inasema ya kwamba alilia na akasema, laiti ingelikuwa ni mimi nimeondoka badala ya Amnon. David also wept about the child they had with Bathsheba. So nataka kusema hivi that when you allow these people to weep, to cry, to empty their hearts out kupitia kwa kulia, it's therapeutic.
Mm.
And this is what really helped us.
Yeah.
Jambo jingine nimesema kwamba kuhusu maombi, wakati ambapo sasa unaenda mbele za Mungu and you open your heart before God.
Yes.
Na jambo jingine ni ya kwamba there are those environments ambapo sasa unajua, my husband was a pastor, and therefore the family church is also another place of healing.
Mm-hmm.
The family church, watu ambao hata kama pengine si wote, lakini kuna wale ambao they are willing to walk you in this journey.
Yes.
That association, I'm talking about now the spiritual part of it.
Aha.
The family church, there are those people who would pray with us. There are those people who would visit us. And there are those people who would even be there for us. Unakuta ya kwamba si tu maombi, lakini there are also acts of kindness.
Yes.
They would support. Kama ni mahali ambapo mnahitaji mambo ya kifedha, there are those who would chip in. And therefore, having a family church or having a family, that's church family, is also very important.
Mm.
Kwa wale ambao wako katika hali ngumu, ambao wamepoteza, kwa sababu loss is not just death. Losses comes in very many way. Kuna mtu amepoteza ndoa, that's a loss. Kuna mtu amepoteza kazi, that's a loss. Kuna mtu amepoteza relationship, it's a loss.
Yeah.
Na hizi losses, they are major. Kwa hivyo katika hiyo hali ya kupoteza, when you have supportive church, they can help you navigate in that journey.
Yeah. Mm.
So acknowledging that it is true, this is my pain, this is my journey.
Yeah.
And it is not something that is not, it's not something that is easy. Allowing yourself even to have that pain, because healing is very painful. It's painful because you cannot heal from something that you have not acknowledged.
Yeah.
Hata daktari anapokutibu, anakutibu wakati wewe mwenyewe umemwambia mimi ni mgonjwa, na anajua ugonjwa wako uko wapi.
Mm.
So healing is very painful because you are now acknowledging and trying to accept the reality, which there are conflictions even within you zinakwambia kwamba hajakufa, amekufa, ameenda, hajaenda, atarudi, hatarudi. So you have to accept.
Yeah.
Accept that this is now no, so ile watu wanasema accepting ni hiyo acknowledging.
Una acknowledge and then you walk that journey in your own peace.
Wow.
Na kuna those prolonged states of sadness ambazo sasa watu huwa wanakwama mahali pale. Ni vizuri kama mtu anapitia katika hiyo hali, jaribu kutafuta interventions kama za counseling. Tafuta counseling mahali ambapo mtu una, you see, there are those skilled counselors ambao wanaweza kukusaidia kuprocess your pain.
Yeah.
Kwa sababu wakati mwingine unanyamaza na jambo lako na pengine hauna mtu wa kushare. Unaweza kushare to confide to a counselor. There are also other ways ya kwamba mtu unazungumza na wale watu ambao you trust. You can confide now in close relatives and close friends.
Yeah.
So kuzungumza, walking, talking, kuzungumza is very therapeutic. Kwa sababu nakumbuka hilo ndilo lilitusaidia mwanzo mwanzo, ya kwamba you are talking about this person a lot. Unaposikia mtu mwingine anazungumzia kuhusu mtu wako, it's also therapeutic. Watu hufikiria kwamba wakitaja mtu wangu aliyekufa, jambo hilo linaniletea majonzi, but it is contrary. Nikisikia ya kwamba anatajwa, na especially kama anatajwa kwa jambo nzuri, I feel that kumbe kuna watu wanamkumbuka. Oh, so there are those good, this person impacted into people's life.
Wow.
It is also therapeutic to that person. Yeah.
Naona time yetu inazidi kumalizika, lakini pia kuna mtu ambaye ako pale nyumbani, out of what you have gone through, mambo haya yote, you can't lack like a 1 minute wisdom, encouragement or uplifting their hearts.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. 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 Okay.
So nakuomba katika kamera iliyo mahali hapa, unaweza kusema kwa dakika moja na yule ambaye ako nyumbani umtie moyo.
Mm-hmm. Okay. Kuna kitu ambacho ningetaka kusema kwa wasikilizaji wetu ama kwa yule ambaye anafuatilia kipindi hiki, ya kwamba unaweza kuwa umepitia katika hiyo hali ya kupoteza mpendwa wako, but there's something that I came to realize, ya kwamba even as you are mourning, hata unapoendelea kuomboleza, kuna nafasi tena hata ndani ya moyo wako that both mourning, grieving and joy can coexist. Zinaweza kuwa pamoja. Moyo unaoomboleza bado unaweza kupata furaha, na ile furaha unaipata kwa kujikubali. Ningependa kukuambia wewe mtazamaji ambao umepita ama umeingia katika hiyo hali ya maombolezo, ya kwamba unapopitia katika hiyo hali, acknowledge your situation na usipinge, kwa sababu what you try to block is an energy that can act against you. Grieving is an energy. It's a task. Na kwa hivyo kubali kupitia katika uchungu wako, kubali kupitia katika hali yako ya kuomboleza, na uomboleze kwa njia ambayo unasikia kwamba that's the right way. Because kuomboleza haina doing it right or wrong. Huwezi kuomboleza kwa njia inayofaa ama isiyofaa. Mtu anaomboleza kwa njia yake. Na wale ambao mna watu ambao wanaomboleza, probably they are in your setups as families, ama pengine kanisani, ama pengine katika jamii. Kile ambacho unaweza kumsaidia mtu kama huyo ni kukua tu na yeye katika safari yake, na usijaribu kufix hali yake, usijaribu kuonyesha ni kana kwamba unataka kutafuta suluhisho. Suluhisho iko ndani ya huyu anayeomboleza, kwa sababu yeye akiomboleza kwa ile njia ambayo anasikia kwamba inamfaa, that person will have satisfaction. Atapitia katika hiyo hali na baadaye atakuja sasa to learn to live. Kuna kitu kinaitwa coping skill ama coping strategy, na one of these coping strategies is to acknowledge. Na wakati ambapo mtu anapitia katika hiyo hali, unajua kwamba nikisikia hivi, hivi ndivyo nitakavyofanya. Na hiyo njia iko ndani ya muombolezaji mwenyewe, haina mtu mwingine. Pengine yule ambaye anaweza kusaidia ni yule tu utamwambia kwamba mimi niko hapa na wewe, kile ambacho unataka nisikusaidie uniambie. Lakini you don't have ideas on how that person is going to mourn. Na jambo jingine ni ya kwamba unapopitia katika hizo hali na usikia kwamba uko overwhelmed, zungumza na mtu, jaribu kuzungumza na mtu ambaye unaweza trust. Jambo jingine ni ya kwamba kuna Mungu ambaye huleta furaha, huleta uponyaji. Na Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa maombolezo, wakati ambapo unaomboleza, kuna mafuta ambayo Mungu anaweza kukumwagia na yale mafuta yakaleta amani. Katika kitabu cha Isaia 61 verse 3, Biblia inasema kwamba God gives beauty Instead of ashes. Kwa sababu mtu anayeomboleza ni kana kwamba amepitia katika hiyo hali ya, you see, maombolezo katika Biblia, those people who mourned, it was characterized by wale watu kujimwagia jivu, kuvaa mambo kama gunia, kuonyesha kwamba they are mourning. But now on that position ya kuwa kwamba mtu amepitia katika hali ya kuomboleza, there is a God who heals. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Psalms 135 verses 5 and 6 and 7 inasema hivi: I give two witnesses to greatness of God, our Lord high above all other gods. He does as he pleases, and he does this however, wherever and whenever. Wakati ambapo jambo hili la maombolezo limekupata, wakati mwingine huwa ya kwamba it has happened, Mungu akijua, and he has allowed this to happen to whoever, whenever and wherever. Na jambo hili linapofanyika, when you know and acknowledge ya kwamba Mungu, wewe unajua kile ninachopitia, na katika hali yangu ya maombolezo kuna jinsi ambavyo wewe unaweza kunitilia mafuta yanayoweza kuleta furaha. Na kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba as we go through this process of grieving and mourning, there's a way that God can help you to go through your mourning, but at the same time give you joy. And that joy, the Bible says that the joy of the Lord is our strength. So that joy gives us strength. Na wakati ambapo unapo struggle katika kuheal, because it can be so hard, you want to grieve, you want to heal, you want to love, and at the same time you want to mourn. Mambo hayo yote yanafanyika simultaneously. Create that space for joy, create space for mourning, and both of them can coexist. Na kwa hivyo unapoamini na kuambia, acknowledging God in that situation, there's healing that comes, which is a process. I want to say that grieving na mourning does not just, you see, huwezi sema ya kwamba ulipona, but it is a process which is continuous. But as you progress, the intensity, uchungu na uzito wa kugrieve unaenda ukipungua. And that is how God helps us. God bless you so much kwa sababu ya kusikiliza, and as you put this into action, I believe utaanza kuona progress.
Bila shaka, asante sana Madam Beatrice Mugo kwa kuja katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana pia kwa sababu ya kutuelezea kwa kina zaidi overcoming loss and grief.
Yes.
Bas, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha makala yetu haya ya kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Ikiwa ungependa kufuatilia testimony hii, tuko sehemu ya kwanza, leo imekuwa ni sehemu ya pili. Tuko katika Facebook yetu ya MBCI TV Official na vile vile YouTube MBCI TV Official. If you have a testimony, you can niandikia pale SMS nzuri pale, una summary kuhusu testimony yako katika namba ambayo tumeweka kwenye kioo cha runinga yako. Naitwa Paul Kagi. God bless you.